Hanijui mimi vizuri eh? Sasa huyu Zunde huyu atanitambua.
Yule mamake yani kabadilika, yani kama mchawi.
Chawi?
Wewe si star, lakini hapa mjini kuna mtu asiyekujua, hata mtoto mdogo wa hivi anakujua wewe.
Hamna mwanangu, yani kilichotokea ni mauzauza. Ule mtoto sijui anaweza kawa jini, sijui binadamu, yani sielewi, yani kilichotokea pale sijaelewa tena yani.
Umenipiga chini siamini, haukisa mimi masikini. Penzi langu la zamani umelitupa chini, fanya urudi mami, mwenzio nitakufa mimi. Sawa.
Spendi kila moja jo storia maisha yangu.
Yeah.
Tazama kwenye hiziki najivuta peke yangu. Spendi majigambo moyoni na machungu. Mnafurahi shida zangu, kumbuka zikumbwa kwangu. Tajiri maskini naitwa ni maisha. Kusema shida na raha yote hayo ni maisha. Kwa nini mnanisema eti Mungu nimemchosha?
Ah, mwanangu wewe noma sana. Mwanangu wewe mnyama. Ulifeli wapi mwanangu?
Kwa hiyo wakati mwingine majukumu badili ndoto. Ni baada ya kumpa yule dem mimba. Yule pale kanirudisha nyuma sana. Oh, mambo yakawa mengi, familia inanitazama. Yaani kila sehemu mimi mwenyewe matatizo kibao, mambo yakawa mengi. Kwa hiyo nikashindwa nishike lipi nianze na lipi. Kwa mwisho wa siku nikajikuta design fulani kama napoteza kimtindo, si unajua?
Ese.
Baadhi ya mambo yangu mengi sana nikawa sasa narudi nyuma nikajikuta naanza
Ese, pole sana. Pole sana.
sema kwanza moja sio ujinga.
Yeah.
Vipi lakini? Sema nini?
Yeah.
Wewe mwenyewe uko vizuri. Uko vizuri kiukweli. Nakuona mbali. Kama ukikaza nakuona mbali.
Okay. Shukuru.
Na kuna mwanangu mmoja
Ndio.
nitajaribu kuongea naye, akikubali kukushika mkono ni leo kesho wewe nakuona star.
Karibu sana Sadiki. Nadhani hii ni sehemu sahihi ambayo tunaweza tukakaa mimi na wewe tukaongea kwa utulivu.
Ah, asante. Umenipigia simu kwamba tutoke out tuzungumze, lakini haya mazingira mbona kama hayaendani kabisa na mazungumzo au na hadhi yetu mimi na wewe. Unahisi haya mazingira yanaendana na sisi kweli?
Hujapenda?
Ah, sina maana hiyo, ila sehemu ziko nyingi sana nzuri ambazo tunaweza kukaa, tukanywa, tukala, tukaburudika, tukaangalia viburudisho mbalimbali, tukazungumza kwa utulivu. Pengine wewe ni mgeni, labda hujui hizo sehemu. Ungenishirikisha hata mimi basi, ili nitafute sehemu tuonane, tuongee, lakini kwa mazingira haya hayaendani bwana.
Najua kuna sehemu nzuri, lakini mimi huwa sipendi sehemu yenye kelele. Napenda sehemu iliyotulia ambayo tunaweza tukaongea kwa utulivu tukaelewana.
Ah.
Mbona unashangaa? Natisha?
Hapana. Na sio kwamba unatisha, ila anajaribu tu kuangalia uumbaji wa Mungu kwako. Yaani Mungu amekuwa fundi kiasi gani, amekuwa na upendeleo kiasi gani, amekuumba kiukweli. Ni mwanamke mzuri, una rangi nzuri, una shepu, una muonekano, sauti amazing. Kwa kifupi tu, uwe ni mwanamke mrembo sana.
Kwani hakuna binadamu wazuri kama mimi?
Katika kipaji changu kitokea siku mtu akaja akawekeza, naamini nitafanya revolution kubwa sana katika nchi yangu. Lakini changamoto kwenye upande wa familia yangu hawaamini kabisa ninachokiamini. Lakini hainivunji moyo kwa sababu naamini nguvu iliyokuwa ndani yangu, ipo siku nitafikia katika hatima ya ndoto zangu.
Unamwona Dvoice?
Yeah.
Alifikia hatua mbaya sana kutaka kukata tamaa, Lakini mimi nimkalisha chini nikamwambia bwana mdogo tulia. Game gumu kweli. Unaona? Lakini unatakiwa utulie.
Ndio.
Lakini unamuona sasa hivi kashikwa mkono na Mondi. Unajua muziki wa bongo hauhitaji stress. Ndio maana unaona mateja wanakuwa kibao kwa sababu anataka kwenda resi. Tulia. Mimi huwa naamini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kila kitu kinawezekana.
Kabisa, yani ndoto zangu ni kuteka hili soko, tufike mbali sana, tuwakilishe katika nchi yetu.
Inawezekana. Inawezekana.
Yeah. Tunaamini kila kitu kitakuwa sawa.
Fresh.
Sasa mwanangu, mimi ningetoboa utakuwa chawa wangu.
Chawa tena mimi niwe chawa? Level hizo nishapita. Siko huko tena.
Sasa chawa umemaanisha nini? Chawa si mtu wa karibu. Kama kina chawa kama kina Baba Levo. Chawa maana yake ni mtu wa karibu.
Oh, binadamu wazuri ina maana ni mnyama.
Alikuwa anamaanisha hakuna wanawake wazuri kama mimi.
Ah, wapo lakini kipendacho roho. Moyo wangu umekuchagua, moyo wangu umekupenda.
Unanipenda? Unanipenda kivipi?
Nimekuona kabisa kuwa wewe ni mwanamke ambaye unanifaa mimi. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba nimekupenda sana.
Kwani wewe hauna familia?
Oh, kiukweli mimi familia sina, niko single, niko single, I'm single again. Mimi niko single.
Sadiki, unajua mimi huwa sipendi uongo. Ina maana hujawahi kuwa na familia?
Kiukweli na nilishakuwa na mwanamke na mtoto naye mmoja.
Ni kweli mke ulikuwa naye ila mtoto huna.
Ah, sasa mimi nimekwambia ukweli wangu. Umesema nikwambie ukweli. Nimekwambia ukweli kwa mimi na mke na mtoto, unaniambia kwamba eti mke yupo lakini mtoto sikuwa naye. Sasa ni ukweli gani ambao unaotaka? Kwa sababu huo ndio ukweli wangu kiuhalisia, mimi na mtoto mmoja na mwanamke wangu. Sasa ukisema hivyo kama vile unanijua sana au unanijua sana mimi.
Hapana, unajua ile siku nimekuja kwako sikumuona mtoto, kwa nikaelewa huna mtoto.
Tena hapo hapo kwenye swala la kuja, hebu niambie ilikuwaje mpaka ukafika nyumbani kwangu? Nani alikuelekeza na ulipajuaje pale?
Achana na hizo habari, ila uliniambia mkeo alifariki, nini kilimuua?
Hapana bana, mimi mbona sijawahi kuongea naye habari za kifo cha mke wangu eh? Ni mara ya kwanza tunapata muda wa kuzungumza zaidi. Habari hizo mimi nawe hatujawahi kuongea bana.
Samahani, itakuwa labda nilielewa vibaya.
Haya basi sawa, mimi nadhani jibu langu litakuwa liko sawa.
Kwa mwanangu, taarifa zako nimezipata. Nimesafiri kidogo tu umeanza kumsandia demu wangu, si ndio?
Oya mwanangu, yani mimi mwanangu nilijua Rasta mwanangu, Rasta mjanja mwanangu, alafu kumbe Rasta wewe mshamba mwanangu. Oya wenzio kwa dabari mwanangu anazingatia mipepe mwanangu, lakini sio habari za mapenzi wewe unazileta mwanangu. Oya.
Wasikia? Usilete habari hizo za kishamba. Kufuatia mademu wa watu. Ile roho yangu jue. Yaani demu wangu simchukulie hivyo kabisa, utakuja kukosana. Nampenda sana ujue.
Hi?
Oa, ile roho yangu ujue.
Oya Rasta nisikilize kichwa wangu.
Alafu chukulie poa ujue.
Wewe mimi mwenyewe usinichukulie poa vile vile mwanangu, nimekuangalia tu toka unaanza mwanangu mpaka muda unaongea ongea mwanangu, niliambia ngojera wewe mimi mtu mbadi mwanangu. Hii kitaa chote mwanangu anajua mimi kwamba nishaharibu. Mimi namba mwanangu 999. Wewe nitakutia mbomba mwanangu oya.
Oa, oa.
Wewe baridi ujue mwanangu. Oya mwanangu mimi nitakuvuruga dakika 0 mwanangu. Mimi mwanangu oya wewe nisikize mtoto oya mimi mtaa wote mwanangu anajua kwamba mimi niache. Oya mimi namba wewe mtoto oya nitakuharibu kichwa wangu. Oya wewe.
Mume wangu kipenzi, pole kwa unayoyapitia. Tusameheane kwa yote, ila naomba sana kuwa karibu na binti yetu, maana anahitaji uwepo wetu.
Mzuri mzuri yule. Piskali mtu, lakini mtu ujue yule rafiki yangu.
Vipi tena vigelegele mshenga ni nijitutumue. Sitakagi mambo ya kufelisha shughuli mimi.